Siku nzuri tena ambayo tunakutana katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha, zaidi sana kikizungumzia masuala ya afya. Hata hivyo, siku ya leo nimepata fursa nzuri ya kutembelea katika hospitali ya manispaa ya Kahama iliyopo wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Na hapa naingia katika kitengo kinachohusika na masuala ya physiotherapy. Ndipo ambapo ninapoingia na kuweza kuzungumza na wataalamu wa masuala ya afya hasa katika kitengo hiki. Zaidi sana nataka nikifahamu kwamba kitengo hiki kinahusika na nini, kinafanya nini, ili nawe mtazamaji na msikilizaji uweze kuchukua hatua ya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Langu jina mimi ni Hussein Karia, tuambatane hivi kwa takriban dakika 60 ambazo tutazitumia katika kipindi hiki. Na hapa nilipofika katika ofisi hii ama katika kitengo hiki kilichopo katika hospitali hii ya Kahama Manispaa, nakutana na mtaalamu wa afya na anayehusika na masuala mbalimbali katika kitengo hiki. Yeye atatupeleka kuweza kufahamu kwamba tunaposema physiotherapy ni nini, lakini awali hii atajitambulisha kwamba yeye ni nani.
Kwa majina naitwa Honorina Mfoi, ni mfiziotherapia katika hospitali ya manispaa ya Kahama. Kwa kutangulia, ningependa jamii iweze kufahamu nini maana ya physiotherapy. Kidogo ni taaluma ambayo si wengi ambao wameshaifahamu sana. Kwa hiyo nitaelezea ili walau watu wapate mwanga nini maana ya physiotherapy. Physiotherapy ni taaluma ya afya inayohusika na kuzuia na kutibu matatizo ya mjongeo, yani movement, na utengamao wa mwili pamoja na kuwezesha kuimarisha na kurejesha ufanisi wa utendaji kazi wa mwili uliopungua au kupotea kutokana na ugonjwa, ajali, ulemavu au uzee. Huduma hii inahusika zaidi na kuimarisha viungo vya mwili ili kupunguza utegemezi kwenye mjongeo na katika kufanya shughuli za kila siku.
Wakati mwingine mtu anaweza akawa anajisikia vibaya, viungo vinauma, lakini pia hata maumivu ya mgongo anayapata. Moja kwa moja anakwenda katika zile tunazoziita gym, sehemu za mazoezi ambayo watu wengi wanafika pale wanafanyishwa mazoezi mbalimbali. Hapa nilitamani nifahamu kutoka kwa daktari, je, ni sahihi kufanya hivyo? Na kama ni sahihi, ni hatua gani za kufuatwa kabla ya kufanya mazoezi hayo na kwa kiwango gani? Hapa tutapata ufafanuzi zaidi. Natamani uweze kusikiliza na kutazama vile ambavyo mtaalamu anatueleza ili tuweze kuchukua hatua badala ya kukurupuka na kwenda katika sehemu hizo bila kupata ushauri wa kitaalamu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa upande wa jimu hizi ambazo ziko mitaani, mimi ninashauri au ninasema si sahihi kwa mtu aliyesikia kuwa na maumivu ya mgongo kwenda kwenye hizi jimu. Ni kwa nini ninasema hivi? Ninasema hivi kwa sababu nina uhakika kabisa wagonjwa hawa wanapokuwa wanaelekea kule kwenye zile jimu, kule wanafika na kuanza kufanyizwa vitu vinaitwa mazoezi tu. Sidhani kama kuna uchunguzi wowote ambao unafanyika kuweza kubaini basi nini sababu zilizosababishia mtu huyu kuweza kuwa na maumivu hayo ya mgongo. Kwa hiyo kwa ujumla kabisa mimi ninasema si sahihi kwa mgonjwa ambaye ana maumivu ya mgongo kwenda hizi gym za mitaani. Mimi ninamshauri kuja hospitali kama nilivyotangulia kwamba matatizo haya ya mgongo yanasababishwa na vitu mbalimbali. Sasa ndugu mtangazaji, kwa mgonjwa huyu ambaye ana maumivu tu ya mgongo akaenda pale gym na kuanza kufanyizwa mazoezi, kwanza haitajulikana kwamba anatibiwa maumivu yale ya mgongo yaliyosababishwa na nini. Inawezekana kabisa mgonjwa huyu ana maumivu ya mgongo pengine yanayosababishwa na kansa, kama nilivyosema kwamba pia kansa inasababisha maumivu ya mgongo. Sasa kama mgonjwa huyu atakuwa na maumivu ya mgongo ambayo yanasababishwa na kitu mfano kama kansa, kule gym, ndugu mtangazaji, nani anaweza kugundua kwamba mgonjwa huyu ana tatizo hilo? Kwa mimi ninashauri watu wanapokuwa na maumivu ya mgongo waje hospitali kuweza kufanya vipimo ambavyo vitabaini kabisa kwamba nini hasa kilichosababisha maumivu yake ya mgongo na aweze kupata matibabu sahihi kuendana na tatizo lake. Wagonjwa, tumekuwa tukipokea wagonjwa wengi sana ambao wanatoka kwenye hizi jimu wakiwa wameshaumizwa vibaya kabisa. Wengine wanakuja pingili za mgongo zimeshasogea kutoka mahali ambazo zingetakiwa ziwepo kawaida, kutokana na aina ya mazoezi aliyopewa pengine haikuwa sahihi kulingana na uwezo wa misuli yake, lakini hata na umri wake, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sisi tunashauri wagonjwa hawa waje hospitali waweze kufanyiwa vipimo na kupata matibabu sahihi. Lakini pia niendelee kushauri pia wagonjwa hawa sio gym tu, pia wanakwenda kwenye maduka ya madawa. Wanakwenda kwenye maduka ya madawa kusaka dawa za kupunguza maumivu. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba maumivu haya yapo ambayo yanatokea katika maisha, katika kawaida. Ndugu mtangazaji, unaweza ukakuta labda pengine umefanya shughuli yako au umetoka katika safari tu, misuli yako imepata mtikisiko kidogo, imejikaza, ukapata maumivu. Lakini maumivu haya yakawa ni ya muda mfupi tu ambayo yataondoka bila sababu yoyote, bila matibabu yoyote. Sasa wagonjwa wengine unakuta pengine ana maumivu hayo ambayo yanasababishwa na magonjwa mengine kama nilivyosema. Kama ataendelea kukwenda kwenye maduka ya dawa kununua dawa za maumivu kwa ajili ya kutuliza maumivu, ndugu mtangazaji, inawezekana tatizo hili lingegundulika likatibiwa mapema, angeweza akapata nafuu na akapona kabisa. Lakini kama anakwenda kununua dawa za maumivu, maanake inafanya lile tatizo kuhama kutoka maumivu ya kawaida na kuwa maumivu ya kudumu. Kwa hiyo mimi ninashauri waje hospitali, wafanye vipimo sahihi na waweze kupata matibabu sahihi.
Mtazamaji, kama utakumbuka, wazee ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakilalamika migongo. Tunataka tufahamu kutoka kwa daktari nini sababu ya changamoto hii kutokea, na umri ukiwa umesonga hivi, wao matibabu yao kama kundi hili la wazee wanawafanyaje wanapofika katika hospitali hii? Hapa anatueleza kwa kina.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli wazee wanafika sana katika kitengo chetu wakiwa na maumivu ya mgongo. Ni kweli kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba moja ya sababu ambayo inaweza kusababisha maumivu ya mgongo ni umri au niseme ni uzee. Unapokuwa mzee au umri unapokwenda, ndugu mtangazaji, tunasema unapata uchakavu wa viungo. Kuna vitu vingi sana vinapungua katika miili yetu. Calcium, madini ya calcium ambayo yanatusaidia sana kwenye mifupa na misuli inapungua katika miili yetu. Lakini tunasema kwamba kuna viungo vingine pia ambavyo vinapungua uwezo wake wa kufanya kazi na vinachakaa kutokana na umri. Sasa ndugu mtangazaji, kwa maumivu haya ya wazee hawa wanapokuja zaidi tunaanza na kitu kinaitwa ushauri nasaha au tunasema counseling kitaalamu. Mzee huyu ni lazima uwe na uwezo wa kumweleza kwamba kwa nini amepata matatizo haya au kwa nini amepata maumivu haya. Lazima umwelezee maumivu haya yamesababishwa na kitu gani na nini kifanyike. Kwa hiyo tunawapa ushauri wazee hawa. Baada ya kuwaelezea, basi tunahakikisha kwamba tunawafanya kwenda nyumbani wasilale tu, waweze kufanya shughuli ndogo ndogo ambazo zitawafanya wao kuwa active au kuweza kujishughulisha na jamii, wasiende kulala tu kwa sababu wameshakuwa na maumivu ya mgongo. Hapana, tunawashauri kufanya vishughuli vidogo vidogo, ndugu mtazamaji, ambavyo vitamsaidia mzee yule asilale kitandani akajiona kabisa kwamba sasa maisha ni basi. Pamoja na hivyo pia wanapata dawa za kutuliza maumivu yao kidogo, lakini kwa upande wa physiotherapy tuna mazoezi tiba ambayo tunawapatia kidogo kwa ajili ya kuwasaidia ili hawa wazee basi wanaendelea kuzeeka, lakini wasizeeke katika hali ya maumivu. Anapokuwa na maumivu makali ukilinganisha tena na uzee wake, basi inamfanya yule mzee atamani kwenda kulala tu. Sasa sisi tunamwambia kulala hapana. Lazima tunakuwa na programu ya kumpangia mzee huyu ya kufanya mazoezi madogo madogo nyumbani kwake anapokuwa maeneo ya nyumbani kwake na kujishughulisha na jamii ili basi aendelee kuendelea kuwa active na kwenda kufanya shughuli zake za kawaida. Hii inawasaidia sana kisaikolojia kwamba angalau kumbe ninaweza bado kuendelea kufanya shughuli ndogo ndogo maeneo ya nyumbani. Hatuwaambii waende wakalale.
Kwa hiyo wazee hawa kinachosababisha zaidi ni huu uchakavu wa viungo ambao unatokea kadiri umri unavyokwenda.
Vijana wengi wanapenda kufanya mazoezi, lakini pia hata kwenye michezo ya mipira na vinginevyo. Kwa namna gani mazoezi yanaweza yakawa ni sumu na kusababisha maumivu katika mwili ikiwemo mgongo? Hapa mtaalamu anatueleza na namna ambavyo mazoezi haya yanaweza yakafanyika kama tiba na si kuleta madhara ya maumivu katika miili yetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Vijana wengi kweli wanapenda kufanya mazoezi kwa wingi na hili ni jambo zuri. Na kitu ambacho sasa ningependa kuzungumza hapa ni kwamba katika kufanya mazoezi kuna hatua za maandalizi kabla hujafikia zoezi lenyewe. Na hatua hizi ni kwamba kuna hatua tatu muhimu za kufanya kabla hujaanza kufanya mazoezi. Hatushauri tu kijana atoke nyumbani kwake na kufika kuvaa raba na kuingia kucheza mpira uwanjani. Ndugu mtangazaji, mtazamaji, hili ni kosa kubwa kabisa. Ili kuweza kufanya mazoezi yako yawe na tija na usipate matatizo, tunasema hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya, tuna kitu tunaita warm up. Tunachemsha mwili kidogo. Unafanya mazoezi ya kuchemsha mwili kidogo ili kuandaa misuli na mfumo wako wa mwili wote uweze kujiandaa katika kufanya zoezi husika. Tukitoka zoezi la kuchemsha mwili, tunakwenda kwenye zoezi lingine ambalo tunasema ni zoezi la kuandaa viungo sasa. Tunasema ni kufanya viungo au misuli kuweza kuwa na nguvu kwa ajili ya kupokea lile zoezi lenyewe, na ndio tunafanya zoezi lenyewe. Baada ya kufanya hilo zoezi lenyewe ambalo sasa tunataka pengine tumesema tunataka kuimarisha labda misuli yetu, tutafanya lile zoezi letu sasa kwa ajili ya kuimarisha misuli yetu na mfumo wote wa mwili ambao tunataka. Baada ya kumaliza zoezi husika, tunasema hatua ya tatu tunaita ni cool down. Cool down ni mazoezi madogo madogo ambayo unatakiwa kufanya sasa ili kurejesha mifumo ile ya mwili wako katika hali ya utulivu ambayo ulikuwa umefanyia mazoezi. Tunasema ni cooling au cool down exercises. Sasa makosa ambayo yanafanyika, ndugu mtazamaji, anatoka mtu nyumbani kwake anasema anataka kwenda kufanya mazoezi ya kukimbia. Anaingia mtaani, anaanza kukimbia, anaanza kukimbia. Kitu ambacho kitatokea ni kwamba mtu huyu anaweza akaja na matatizo mengi. Anaweza akaja na maumivu ya mgongo, lakini anaweza akaja pia akawa ameteguka viungo vingine miguuni, anaweza akateguka kwa sababu hakuna maandalizi yoyote aliyoyafanya katika kuendea lile zoezi ambalo analifanya. Kwa sisi tunashauri kwamba vijana wanapenda mazoezi na watu wengine wanapenda mazoezi, ni sawa kabisa na ni haki kufanya mazoezi na inatakiwa, na tunasisitiza watu wafanye mazoezi ili wasiwe na miili bwete. Lakini ni namna gani basi waweze kuona washauri, waweze kuwapa ushauri wa kitaalamu, ni namna gani naweza kwenda kufanya mazoezi yangu na yakawa na tija, yakawa ni mazoezi tiba na sio mazoezi ambayo yanaleta matatizo au yanaleta maumivu ya mgongo pamoja na viungo vingine.
Pingili za mgongo zinasagika, lakini pia hata kusababisha maumivu ama zinapandana. Nini kinachosababisha hayo yatokee na tahadhari gani ambazo tunatakiwa kuweza kuzichukua ili kuepukana na changamoto hiyo? Hapa mtaalamu anatueleza.
Kwa upande wa pingili ni kweli kuna kitu tunaita watu wanasema pingili kusagika, au mtu anakuambia pingili zangu zimesogeleana au pingili zangu zimesogea. Kuna kitu tunaita kitaalamu disc bulge, tunaita spondylolisthesis au tunaita spondylosis. Terminology hizi zote ni hizo nimesema kwa Kiswahili kwamba pingili kusagika, pingili kusogea na pingili kusogeleana. Sababu zinazosababisha tuseme kwa mfano pingili kusagika, nimesema ni umri. Umri ndio unaosababisha tunasema tear and wear.
Pingili, mifupa inapungua madini ya calcium. Na madini ya calcium yanapopungua mwilini, basi yanafanya mifupa ile inakuwa soft, inakuwa laini na inakuwa mepesi katika kusagika. Kwa hiyo kama mifupa hii itakuwa inasagika, basi ndicho kitu hicho kinachotokea. Lakini kuna pingili kusogeleana. Pingili kusogeleana pia sababu kubwa inakuwa ni hiyo, nimesema ni tear and wear. Kuna vitu vinapungua, vinaanza kupungua. Naweza kuonyesha kwa mfano? Ndugu mtazamaji, tunapozungumzia pingili, tunazungumzia pingili hizi za mgongo unazoziona hapa. Hizi ni pingili za mgongo. Huu ni uti wa mgongo, lakini huu ni mshipa wa damu ambao ndo unalisha au unaleta uhai katika pingili hizi za mgongo. Lakini hivi tunavyoviona huku pembeni hivi hapa ni mishipa ya fahamu au kwa kitaalamu tunaita nerves. Sasa pingili ambazo tunazungumzia kwamba kusogeleana au kusagika ni hivi vimifupa unakuta vinasagika. Vimifupa vinasagika kutokana na umri. Inaweza ikawa ni umri au sababu nyingine ikawa ni magonjwa kama ya TB niliyoyazungumza au kifua kikuu kinaweza kikafanya mifupa hii kusagika na baadaye kuleta madhara ya maumivu ya uti wa mgongo. Katika pingili ambazo nimesema kwamba zinaweza kusogeleana, pingili hizi zikishasagika, ndugu mtangazaji, kama unavyoona huku pembeni, mishipa hii ya fahamu inapita. Unaona kuna shimo kabisa ambalo liko free ili mshipa huu wa fahamu usigusane na mfupa wowote, uweze kupita na kupeleka taarifa kwenye sehemu husika. Pingili hii kama itatokea ikasagika pingili ya juu na pingili ya chini, maanake kitakachotokea ni kwamba nafasi itapungua maeneo hapa. Ikipungua nafasi katika eneo hili ambalo mshipa wa fahamu unapita, basi pingili hizi zitasogeleana. Na hizi pingili kama zitasogeleana, athari ambayo itatokea kubwa sana ni kwamba huu mshipa wa fahamu ukiwa unaguswa na mfupa, unapata kitu kama irritation. Irritation ni kama ile hali ya tuseme ni disturbance au ni ile kudisturb, yes, tunasema ni kudisturb mshipa huu wa fahamu. Na huu mshipa wa fahamu kama utaguswa, basi maanake huu mshipa wa fahamu utapeleka maumivu kutoka sehemu pale ambapo unatokea mpaka chini huku kwenye miguu. Kwa hiyo unasikia mtu anasema nina maumivu kwenye mguu wangu wa kushoto au wa kulia, lakini katika uchunguzi, unapokwenda kufanya uchunguzi wako, unakuta si ule mguu unauma, bali ni mshipa wa fahamu ambao unauma kutokea kiunoni ulikoguswa mpaka chini huku kwenye mguu. Kwa hiyo hiyo sababu inayosababisha ni hiyo. Tumesema kuna magonjwa kama TB au kifua kikuu, umri, lakini kuna ajali pia zinaweza zikasababisha hiyo pingili kusogeleana. Sababu nyingine ambayo tumeisema kwenye pingili ni pingili kusogea kutoka sehemu ambayo inatakiwa. Pingili hii inaweza ikasogea, ndugu mtazamaji, kama unavyoona ina mpangilio ambao uko kabisa vizuri, lakini pingili hii inaweza ikasogea ikaenda nyuma kidogo au ikaenda mbele kidogo. Sababu inayosababisha ni nini? Sababu kubwa inaweza ikawa kuna ajali, pengine mtu huyu alipata ajali akaumia katika pingili zake za uti wa mgongo. Lakini sababu nyingine pia ambayo inaweza ikasababisha pingili hizi kusogeleana, wamama wajawazito wanapokuwa wajawazito, kadiri mimba inavyoendelea kukua, ina uwezekano kabisa tumbo linavuta mbele, kwa hiyo ni rahisi sana hii pingili kuweza kusogea. Sababu nyingine ni udhaifu wa misuli, udhaifu tu wa misuli. Mtu anakuwa na udhaifu wa misuli ambao sasa misuli hiyo ndo tunayoitegemea sisi kuweza kushikilia hizi pingili za uti wa mgongo kuweza kukaa katika uimara wake au kuweza kukaa katika mpangilio wake. Kama misuli hii ya mgongo ambao tunaitegemea sisi iweze kushikilia pingili hizi za mgongo na ikakosa uimara, basi mtu huyu, ndugu mtazamaji, anaweza akawa na tatizo la pingili kusogea kutoka katika sehemu yake. Kwa sababu ziko nyingi, lakini sababu kuu ambazo nimeweza kuzitaja ndio hizo zinaweza kusababisha pengine pingili hizo kutokuwa katika mpangilio ambao unatakiwa.
Moja ya mambo ambayo yamekuwa pia yakizungumzwa miongoni mwa jamii ni pamoja na kuzaa katika umri mdogo. Je, hili linaweza likasababisha changamoto ya pingili kuwa na shida ama kupata maumivu ya mgongoni. Hapa mtaalamu anatupeleka kuweza kuyafahamu haya na tahadhari ambayo inatakiwa kuweza kuchukuliwa.
Asante sana ndugu mtazamaji. Kubeba mimba katika umri mdogo kunaweza kabisa kusababisha kupata shida ya pingili au na maumivu ya mgongo kwa ujumla. Ni kwa nini tunasema hivi? Huyu mtu ambaye au huyu mtoto wa kike ambaye amepata mimba katika umri mdogo, viungo vyake tunasema vilikuwa havijawa tayari katika hali ya kuweza kubeba mimba. Na si maumivu tu ya mgongo mtu huyu anaweza akayapata, lakini mtu huyu anaweza akapata pia matatizo katika nyonga zake, kwa sababu alikuwa hajafikia, viungo vyake vilikuwa havijawa tayari kubeba ujauzito. Nini tunashauri? Tunashauri wasichana wadogo kuepukana na mapenzi ya utotoni na kuepuka kubeba mimba katika umri mdogo, kwa sababu haya pia ndio yanayoleta shida katika jamii. Watu wanakuwa na maumivu ya mgongo, lakini pia na maumivu ya nyonga kwa ujumla. Kwa hiyo tunashauri kuto kubeba mimba katika umri mdogo, kuto kujihusisha kwenye mahusiano ya kimapenzi hasa katika umri mdogo, ili kuepukana na matatizo kama haya ambayo yanaweza kujitokeza. Na si ndugu mtazamaji, si maumivu tu, lakini binti huyu anaweza akawa hata na katika mazingira ya kupooza miguu yake. Anaweza akapooza miguu yake na akawa mlemavu kabisa. Kwa hiyo sisi tunashauri kuto kubeba mimba katika umri mdogo.
Hapa ni kwenye chumba ambacho ni miongoni mwa vyumba vinavyotumika kwa ajili ya mazoezi lakini pia tiba ya watu ambao wana maumivu ya mgongo. Moja kwa moja mtaalamu hapa atatupeleka tuweze kufahamu kwamba vifaa hivi vinatumikaje. Kumbuka kwamba nipo katika hospitali ya manispaa ya Kahama mkoani Shinyanga, ambapo hapa bado tungali tukizungumzia masuala yanayosababisha tatizo la maumivu ya mgongo na tiba yake. Karibu.
Hapa tupo katika gym ya physiotherapy, tunasema physiotherapy gym, ambapo chumba hiki kina vifaa mbalimbali ambavyo tunavitumia katika kutoa huduma kwa wagonjwa wetu wanaofika hapa kupata matibabu. Na moja ya wagonjwa ambao wanafika ni wagonjwa hao wenye maumivu ya mgongo. Ningependa tu niwapitishe kidogo muweze kuona vifaa ambavyo nimesema tunavitumia katika basi kutibu hao wagonjwa ambao wana maumivu ya mgongo. Kifaa kimoja ni kama hiki hapa, hiki ni kimatresi tu cha kulala. Tunatumia mgonjwa analala hapa, kunakuwa sasa baada ya kumchunguza ukajua ana tatizo gani na unataka kumpa tiba ya kitu gani huyo mgonjwa ambaye ana maumivu ya mgongo. Tunatumia hiki kimatresi, analala hapa, kuna mazoezi tiba ambayo tunakuwa tumeshampangia anayafanyia hapa. Kwa hiyo atatumia hapa hapa na kifaa chetu atakiacha hapa hapa. Lakini pia tunawashauri, kwa sababu kuna program zingine ambazo tunawapa kufanyia nyumbani, tunawashauri pia na wenyewe waweze kununua vya kwao vya kutumia kwenye mazingira ya nyumbani. Kifaa kingine ambacho kinatumika kutibu wagonjwa wenye maumivu ya mgongo, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba kuna wagonjwa ambao wana maumivu ya mgongo kutokana na pingili zao kusogeleana. Sasa wagonjwa hao tunatumia hiki kitanda kinaitwa ni electric machine, sawa au ni traction bed machine. Tunaitumia hapa, huyo mgonjwa analala hapa. Itategemea kama tunataka kumvuta pingili zake za shingo au ni pingili zake za kiuno. Tutamlaza mgonjwa hapa kuendana na utaratibu wetu. Basi mashine hii itakuwa inamsaidia kumvuta huyo mgonjwa ili kuweza kupangilia zile pingili zake ambazo zimesogeleana. Kwa hiyo tunaziongezea nafasi. Tunatumia kitanda hiki mnachokiona hapa. Ni kitanda lakini kina mashine ambayo iko hapa kama inavyoonekana.
Bila shaka kwa dakika 60 hizi umeweza kufahamu mambo mengi ambayo yanagusa mwili wa binadamu hasa katika sehemu ya mgongoni, lakini vile ambavyo kulivyo na madhara kama hatutozingatia kanuni na taratibu za kuishi hasa zinazoelekezwa na wataalamu wa afya. Katika yote tuliyoyazungumza hapa, natamani daktari aweze kutoa wito kwetu sisi ambao tunatakiwa kufanya kile tunachotakiwa kukifanya ili miili yetu iwe imara, lakini pia kuepusha magonjwa haya ambayo yanashambulia sehemu ya mwili ambayo ni mgongoni tuliokuwa tunaizungumzia siku ya leo. Hapa atabainisha.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi wito ambao ninautoa kwa jamii, kwanza ninashauri jamii kwamba unapokuwa unajisikia una maumivu ya mgongo, na si ya mgongo tu, unaposikia maumivu sehemu zozote za mwili wako, hatua ya kwanza iwe ni kufika hospitali kuweza kupata vipimo na kubaini tatizo lako ni nini. Lakini kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba kuna wale watu ambao wako hatarini kupata maumivu ya mgongo. Tutaendelea kutoa elimu na waendelee kufika hospitali kupata elimu. Ni namna gani, kwa mfano mimi sasa ninafanya kazi ofisini, ni kiti gani natakiwa nikitumie, nitatakiwa nikaaje ofisini ili niweze kumudu kazi zangu za kila siku. Lakini wale ndugu zangu ambao wanafanya kazi za kubeba uzito, vitu vizito, waje pia wapate elimu kwamba ni namna gani ninaweza kunyanyua mzigo wangu pasipo kuleta madhara katika mwili wangu. Sababu nyingine pia ambazo zinaweza zikaleta, tumesema ni uvutaji wa sigara. Sisi tunashauri jamii kuepukana na uvutaji wa sigara, tumbaku na madawa ya kulevya, kuepukana na vitu hivyo ambavyo baadaye vitawaletea shida katika miili yao na katika misuli yao kwa ujumla, kupata maumivu ambayo pengine yatakuwa ni ya kudumu. Tunashauri pia watu kuzingatia lishe. Kuzingatia lishe ili kupunguza unene au uzito uliopitiliza kwenye mwili. Watu wamekuwa wanene sana, wana uzito wa kupitiliza. Wazingatie lishe bora na kuepukana kutumia hasa vitu vya sukari, kuepukana kutumia mafuta mengi kwa wingi na kuepuka kutumia vyakula vya wanga kwa wingi kupitiliza.
Aghlabu si haba tumeweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na masuala ya afya. Lakini leo tulikuwa tumegusia afya ambayo inagusa maeneo ya mgongoni. Leo tumegusia masuala mbalimbali kuhusiana na afya, ambapo siku ya leo tumegusia namna ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana na maumivu ya mgongo ambayo yamekuwa yakisumbua watu, hasa umri uliosogea, vijana, lakini pia hata watoto. Kumbe kuna changamoto ambazo zisipofanyiwa kazi zinaweza zikaleteleza hali hiyo. Ndivyo ambavyo mtaalamu wa afya na daktari huyu ambaye anahusika na kitengo hiki cha physiotherapy katika hospitali hii ya manispaa ya Kahama anaeleza yale ambayo wamedhani kwamba yangefanyika basi tungeepuka hayo, lakini vile ambavyo tunapata magonjwa hayo basi tungepiga hatua na kufika katika vituo vya afya ili kuweza kupata ushauri. Nikomea hapa kwa miadi ya kukutana na Juma lijalo, muda na wakati kama huu. Mwandaji wa kipindi hiki mimi ni Hussein Karia. Endelea kuwa nasi, endelea kubarikiwa kuitazama Hope Channel Tanzania, lakini pia kusikiliza AWR Tanzania. Wakati mwema.